Kwa kinachoitafuna pengine hii safari yetu inaweza kawa ni huku chini huku ambapo tunapaswa
Kuna mambo
Exactly.
kuanzia.
mawili, tuwe wa kweli. Umeona hawa ambao wako kwenye hizi under 20s, alafu miaka 23, 24, wale wamekosa sehemu za kwenda na wamekosa channels za kuingia, ndio maana wanapunguza umri waingie kwenye michuano ambayo ni rasmi waonekane.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Utaonekana.
Kwa wenzetu kuna kitu kinaitwa reserve league, wala kile hakiko kwenye under 20, it's under 23. Umemwongezea wigo. Sasa hivi angalia vijana wote wa ligi ya under 20 wakishafika umri wa under 20, yaani wakishafika umri wa miaka 20, wengi wao hawajakomaa kucheza kwenye timu za ligi kuu, na zile timu za ligi kuu haziwezi kuwachukua moja kwa moja kuwapandisha kwamba sasa mtacheza na ligi, au wawapandisha kwamba tutawatumia kwenye ligi.
Hawana sehemu kwenda.
Watapandisha wachache, labda watatu wanne, the rest wale 20 wanaenda wapi? Hamna reserve league hapa. Sasa federation inapaswa kuingia kuweka hiyo reserve league ambayo itawapa nafasi hawa ambao hawako tena kwenye batch ya 20 years, wana 21, 22, wawe na ligi yao ambayo bado watakuwa wapo katika sehemu ya ushindani na vilabu bado vinaweza vikawaona. Hiyo that should be there. Kwa hiyo kuna huu udanganyifu pia unatokana na kijana ambaye bado ana ndoto ya kutaka kucheza na umri wake wa miaka 20 umeshapita na hana pool ya kucheza hapa katikati na hajafika kucheza kwenye Premier League au timu za Championship, bado hazijafikia level ya kuamini kwamba tunacheza na kijana wa miaka 20 kwenye timu yetu.
Kwa sasa kwa safari hii huyu ambaye atafanikiwa atatoboa, sio? Amedanganya kuanzia huku chini na kuja kukutana naye senior team, amechoka kweli kweli.
Na sio tu kuchoka, na sio tu kuchoka.
Yaani
Na no, ni sio tu yani wakati ninakwambia msaada unahitajika kupata watu elite wa kucoach, sio tu kwa ajili ya kuangalia, hata kucoach hawa wachezaji jinsi wanavyokuwa coach.
amedumaa kwa sababu
Anakuwa coach katika miaka 17, 18, 19 mpaka 20. Ukiangalia misingi yote aliyoipata pale sio ya kumpeleka kwenda katika level ambayo tunasema huyu ni midfield player, huyu ni striker, huyu is a center back, huyu ni goalkeeper. Yani unaona yale mafunzo anayapata, unaona hayatoshelezi. Na hayatoshelezi kwa namna gani? Je, wale ambao wamepewa hiyo dhamana ya kukocha wachezaji ni good enough? Mimi ni raise hiyo hoja, ndio maana nikasema kuna siku hapa natamani TD tu aje hapa tuzungumze. Nilikaa naye nika raise hiyo hoja, nikasema unajua kwenye coaching ni kama vile naona kama darasani kwamba kila mtoto, kila mwanafunzi anaenda tu kusoma. Sawa, tutapata yule wa kwanza, yule wa pili, lakini anaenda ni kwa sababu sometimes tunampeleka mtu ili tu ani apate cheti, mkono uingie kinywani, aajiriwe sehemu kwa sababu ana cheti. Lakini nikamuuliza TD, hivi haiwezekani kwamba tukaanza kufanya usaili mtu kwenda kusoma kozi za coaching kabla hajaanza ni kutest knowledge yake ya football kwanza? Kwa sababu mtu tu anaweza akaenda pale akasoma tayari ana CAF diploma A, lakini muulize tu ile general knowledge ya football jinsi ilivyo.
hana
How do you see a football? Unaendana na mahitaji ya sasa hivi football inavyobadilika, ama bado una akili tu imebaki mgando tu katika ile football ya miaka ya 90 huko jinsi ilivyo?
Au ni passion.
Au tu bora hata ingekuwa passion, maanake huyo mtu anaweza akafungua mlango wa Yesu wa kujifunza zaidi football inavyoendelea.
ukijitoa kweli kweli ya.
Kwa hiyo unaweza ukamchukua mtu tu akasema mimi naenda kusoma coaching tu hapa. I mean, tulikaa hapa sijui Ijumaa iliyopita, sijui ilikuwa Ijumaa ile. Mkule anasema nataka kwenda kusoma coaching. I mean, anasema nataka kwenda kusoma coaching. Have you test
Sababu ya wewe kwenda kusoma coaching ni ipi?
ipi kwanza hiyo knowledge yako ya football? Wewe kama wewe unaweza ukakaa hivi kabla hujaingia darasani, unaweza ukakaa hivi ukaangalia mechi ya mpira wa miguu na ukai break down tactically vizuri tu, ukakaa hivi bila kuwa na leseni yoyote tu. Kwanza wewe mwenyewe jipime kabla hujaingia darasani kwenda kusoma coaching. Unaangalia mchezo wa mpira wa miguu afu una break down tactically jinsi timu pinzani inavyocheza na timu hii nyingine inavyocheza, hawa wanacheza kwa dhamira gani, jinsi wanavyofanya vitu vyao vyote uwanjani, relationship ya wachezaji uwanjani na timu pinzani, kwa nini kocha yule anafanya hiki na hiki. Kwa sababu hivyo vitu ninavyokuambia Ahmed havifundishwi yani kwenye coaching, yani kule Mirambo hawezi kukufundisha jinsi gani ya ku break down mchezo. That's your talent. Kwa sababu ingekuwa hivyo makocha wote wangekuwa sawa.